Unamkumbuka nyota wa zamani wa Liverpool Sadio Mane? Usiku mmoja Sadio Mane akiwa njiani kurudi nyumbani akitokea sokoni, alikutana na mzee aliyekuwa amekaa chini ya mti amezungukwa na taa ndogo tatu za mafuta ambazo zilikuwa na mwanga mkali sana. Mzee alisema, mwana wa Bambali, una ndoto kubwa, lakini dunia haitoi nguvu bure. Sadio alibaki kimya. Wakati huo mzee alizungumza kwa sauti ya moshi. Mzee akatoa hirizi ndogo yenye umbo la nyota na maandishi ya kale ya Mandika. Kumbuka kipindi hiko ni kabla ya dunia haijamjua kama professional footballer. Sadio Mane alikuwa kijijini kwao akicheza mpira uliotengenezwa na makaratasi ya unga chini ya ndimu. Mzee akatoa hirizi ndogo yenye umbo la nyota na maandishi yale ya Mandika, kisha akasema, vaa hii kila siku ya mechi, itakupa nguvu za simba na akili ya tai. Lakini kumbuka, kila zawadi ya moyo wako italipwa kwa roho ya nyumbani. Yaani kwa lugha nyepesi, kila akitoa misaada basi kafara lazima ifanyike automatic. Miaka michache baadaye akiwa Ufaransa, Sadio alianza kung'aa. Sadio hakuchoka, hakujeruhiwa na kila akigusa mpira ulitii kama alivyotaka yeye. Hata kocha wake huko Metz aliwahi kusema kuna kitu tofauti ndani ya huyu kijana, wakati mwingine anaonekana kama haishi dunia hii. Lakini usiku baada ya mechi, ndoto zenye moshi zilimjia. Aliona kijiji chake cha Bambali kikiwa gizani, aliona watoto wakilia, na mzee mmoja alimwambia kwa sauti ya mbali kwamba jasho lako ni la dhahabu, lakini linaondoa pumzi ya walio maskini. Kadri jina lake lilivyozidi kukua, Sadio kutoka Southampton hadi Liverpool, ndivyo upendo wake kwa watu nyumbani uliongezeka. Alijenga shule, alijenga hospitali na nyumba za ibada. Lakini kila alipotoa msaada mkubwa, kifo kisichozoeleka kiliripotiwa Bambali. Utasikia mtu mmoja alikufa kwa usingizi, mwingine kwa ugonjwa usioeleweka. Kuna mwaka watoto 11 walipoteza maisha kwa radi isiyo na mvua. Wazee wa kijiji walianza kusema kuna deni linalolipwa kwa damu, na Bambali ndiyo benki yake. Siku moja baada ya mechi ya Champions League, Sadio aliona taarifa kwenye simu yake, mzee aliyempa hirizi miaka mingi iliyopita amefariki, lakini mazishi yake yalikuwa yakifanyika mahali pale pale alipokabidhiwa hirizi. So Sadio Mane alisafiri usiku ule ule kwenda kijijini. Sadio alichukua hirizi akaiweka ardhini. Leo Sadio Mane bado anajulikana kwa moyo wake wa kutoa, lakini wazee wa Bambali wanasema tangu siku hiyo hakuna aliyekufa tena kwa radi wala ndoto za moshi hazijajirudi. Na hata uwezo wa Sadio Mane uwanjani umeshuka kwa kasi isiyoeleweka, hata kukimbilia soka la Uarabuni.